Mzee Kaduguda, katika hizi timu zetu hapa Tanzania, Simba, Yanga na timu nyingine, kunakuwa kuna kamati kamati nyingi, lakini kuna kamati moja hiyo inaitwa kamati ya ufundi.
Naam.
Hiyo kazi yake hasa ni ufundi huu tunaojua wa uwanjani au kuna ufundi mwingine wa nje ya uwanja ambao unafanyika pale?
Kamati za ufundi, unajua mimi nachoweza kusema, watu wengi wanakuwa na mawazo mabaya sana kuhusu uchawi, lakini mimi nachoweza kusema uchawi ni fikra za watu, lakini kikubwa nachojua mimi na ambacho nimekuwa nikikifanya sana nikiwa kiongozi na mpaka leo nafanya ni kumuomba Mungu. Yaani katika kila jambo unalofanya ukimshirikisha Mungu, mafanikio yako yanakuwa makubwa. Sasa watu wanafikiri kumuomba Mungu ni kwenda kanisani peke yake. Hata kwenye mpira tunamuomba Mungu kwamba mimi nacheza na National Ahly na mimi malengo yangu ni mfunge huyu nifike hatua inayofuata. Basi unamshirikisha Mungu, inakuwa ni rahisi. Na ndio maana watu wanafika mahala wanasema oh, kuna kamati za ufundi na nini. Inategemeana na mtazamo wa mtu na kiongozi. Kwa mimi wakati naongoza klabu yangu, hata kabla ya mchezo mle ndani ya uwanja, hata kabla tukiwa tunavaa, tukiwa kambini, lazima tumuombe Mungu. Lazima tumuombe Mungu. Na wakati mwingine naleta shehe kabisa na kasisi, yani Wakristo anakuja Mkristo na Waislamu anakuja maalim kambini kabisa. Sio lazima iwe pale wanapo uwanjani. Tunaona watu wanakaa kikundi wanaomba Mungu, ni lazima umshirikishe katika kila jambo. Mimi nafikiri labda watu ndio kila mtu ana mtazamo wake, lakini mimi nasema ni kumuomba Mungu. Sasa kumuomba Mungu kuna aina tofauti tofauti. Kwa hiyo mimi ndio naweza kuieleza.
Okay. Unaweza ukatupa kionjo chochote ambacho umeshawahi kukutana nacho, yaani kisa chochote ambacho umewahi kukutana nacho kwenye mpira?
Viko vingi mno.
Tunaomba basi tujalie hata kimoja au viwili.
Vingi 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 vingi. Unajua sikumbuke vizuri, nyinyi waandishi mnaweza kukumbuka tulivyocheza na JS Saoura. JS Saoura tulicheza nayo hapa tukaifunga goli 3, klabu bingwa ya Afrika. Na mwaka ule tulikuwa tumepangwa Vita, JS Saoura na National Ahly. Kwa hiyo maana yake sasa tukawa tumecheza mechi nyingine, mechi ya 5 tunacheza na JS Saoura kule kwao, Saoura kwenyewe. Maana ile simu inaitwa JS Saoura, kitongoji wanakokaa wanakotoka kule Algeria kinaitwa Saoura. Ni kamji kadogo lakini kazuri kwa sababu ya mafuta. Wale jamaa wana mafuta. Kwa hiyo mkifika Algiers, mji mkuu wa Algeria, ni mbali kuliko kutoka Dar es Salaam mpaka Kigoma. Angalia umbali wa Dar es Salaam mpaka Kigoma. Kwa hiyo kutoka Algiers mpaka Saoura, Dar es Salaam Kigoma ni karibu. Na ndio maana narudi kule kule kwamba watu kama Mo bado wameisaidia Simba sana, na hiyo ni area mojawapo ambayo huwa mimi namkumbuka sana Mohamed Dewji. Sana namkumbuka. Tulifika Dubai, nafikiri wakati ule mimi nilikuwa mwenyekiti, alafu mwenyekiti wa bodi ni Try Again Salim Abdalla. Mimi nilikuwa mwenyekiti nafikiri wakati ule na kaimu mwenyekiti wa klabu ya Simba. Tulifika Dubai tukaishiwa. Kwa hiyo tukajadiliana, tukasema tumpigie Mohamed Dewji. Yaani tumeishiwa ile, tumefika pale Dubai ilikuwa sijui saa 5 ya usiku au saa 4 kitu kama hicho. Lakini lazima wachezaji wale walale. Na pale kwa mchezaji mmoja, yani kichwa kimoja, full board kuanzia ile saa 6 usiku mpaka asubuhi, tunaondoka saa 2 na ndege. Ni milioni 2 za Tanzania. Na watu tuko 35, delegation nzima ya Simba. Kwa hiyo unahitaji milioni 70 kwa usiku huu.
Mmoja.
Kwa hiyo tukakaa viongozi pale Dubai International Hotel hapo. Tuko Dubai International Hotel, nani eti? Dubai International Airport. Sasa pale kwenye airport kuna International Hotel ya pale airport. Bonge la hoteli, sio masiara. Mungu akikujalia jitahidi sana chukua nauli hata uende Dubai ukapaone.
Ule mji wa Arabu wazungu wenyewe wanazima sigara. Kwa hiyo tumefika pale tukaishiwa. Sisi tukapiga simu kwa Mo. Kufumba na kufumbua, Mo akaingiza milioni 150. Kwa tukachukua milioni 70 tukalipa usiku ule. Tukapiga bonge la msosi. Tukalala raha mustarehe. Asubuhi tunaondoka na ndege au tunaingia Algiers. Kwa hiyo hawa watu kama Mo wana msaada mkubwa sana. Ni watu wa kuheshimu, watu wa kushukuru. Hata kama tunasema tunahitaji Simba ijitegemee na Yanga ijitegemee, lakini hatua ambazo hawa wamezifanya ndizo zitakuwa ni msaada mkubwa kwa hizi klabu kupiga hatua ya kwenda wapi? Kujitegemea. Lazima hawa tuwashukuru. Kwa hiyo mimi nimejifunza mambo mengi. Pamoja na hilo nalikumbuka tulikwenda pale tukaishiwa, na ile milioni 80 iliyobaki tulienda kuanzia Algiers. Algiers kwa siku mbili tulivyokaa pale, sababu tulikubaliana tukienda Saoura, tumefika leo twende kesho, tutapigwa goli nyingi. Na sisi tulikuwa tunahitajika tufungwe goli hizi mbili.
Mbili.
Yaani lengo letu sisi na National Ahly twende pamoja na tufanye kila tunaloweza. Tunamaliza na Vita nani Benjamin Mkapa, na wale Saoura wanamaliza na nani? Na National Ahly kule Borg El Arab. Kwa hiyo baada ya kucheza na Saoura tulikuwa tunatakiwa tufungwe goli zizidi tatu, yani zizidi mbili. Tulipokutana Dar es Salaam tuliwafunga tatu, tulipokutana kwao wao wametufunga ngapi? Mbili. Ikiwa 3-3 ni shida mtakapolingana vitu vingine. Kwa hiyo mwenyekiti wa Simba wakati ule anaitwa Swedi Nkwabi, mdogo wangu, Mungu ambariki. Akasema kama mnataka hilo mchukueni mzee Kaduguda. Mimi nilikuwa kwenye ile safari simo. Nikapigiwa simu hapa na Crescentius Magori, bwana Kaduguda uko wapi? Nikasema niko kwangu Mbande. Akasema njoo na pasipoti yako, nikajua tayari. Nikachukua nikamwambia mama Sefu niangalizie pasipoti yangu, akaniangalizia, nikaenda zangu, akasema bana wewe unaenda Saoura. Nikamwambia hapana shaka kwenda kuipigania Simba. Ah, niko tayari. Tukaenda bwana. Tulipambana mpaka tukafungwa goli hizi Walikuwa nakumbuka wana mchezaji mmoja Mswahili kama watandika anaitwa Isa, huyo mtu hatari sana.
mbili.
Akipiga kwenye kama mita 30 hivi utafikiri baruti imewashwa. Basi wakatufunga goli mbili tulizokuwa tumezilenga kwamba tusifungwe zaidi ya mbili. Tukarudi hapa tukawa tunamaliza na Vita. Kwa hiyo tukawapiga Vita tukaingia robo finali. Kwa hiyo sasa kilichotokea Saoura sasa ndio moja ya vitu ambavyo maishani mwangu siwezi kuvisahau. Tulikuwa mimi sijui na nani bwana, viongozi wote wa Simba. Siku kabla ya mechi, siku moja mnaenda kutreni kwenye uwanja ambao mtakuwa mtachezea kesho. Kwa hiyo mimi nikawa nafanya utundu wangu naojua mimi. Basi wale jamaa kumbe wananimonitor kwenye skrini bwana. Wale kunimonita wakasema huyu tumfanyeje? Ikashuka mvua ya bandia. Jamani, hii dunia muiache. Waarabu wache, Waarabu wakakuwa wachana nao. Yaani wewe waone Waarabu wakiwa hapa, lakini Waarabu wakiwa kwao hawa wana mambo bwana. Ikaja mvua, mvua kabisa. Yaani eneo lote la uwanja mvua kubwa kweli kweli. Vile vitu vyote nilivyokuwa nafanya nini vyote vikaondoka na maji. Kwa hiyo mimi nikabaki napiga Qur'ani. Yasin wal Qur'anul Hakim ila kalamina al mursalin tunzila al-aziz alayk. Yani basi mimi tukawa nasoma kurusi na nini, Mungu atusaidie tusifungwe zaidi ya goli mbili. Basi tukafanikiwa lakini kilicho sasa ninachokikumbuka mimi, yani viongozi karibu wote wa Simba tulifungwa jela.
Oh. Hawatani.